Huku idadi ya watu wanaohitaji mlezi ikiongezeka nchini, Wakenya zaidi wameendelea kujiunga na taaluma hiyo. Taasisi ya Steps Healthcare imepiga hatua kwa kutoa mafunzo hayo huku wanafunzi 28 wakifuzu hii leo baada ya kukamilisha mafunzo ya muda wa miezi 6. Mkurugenzi wa taasisi hiyo Emily Kariuki amesema mafunzo hayo yanatoa nafasi za ajira sio tu nchini bali pia katika mataifa nje ambapo huduma za malezi zinahitajika. Emily amesema taasisi yake inalenga kushirikiana na mashirika ya kutoa matibabu katika mataifa ya Canada, Poland na Marekani ambako ndoto ya kuanzisha chuo hicho ilianza. Wasimamizi wanasema wanafunzi katika chuo hicho pia watapata fursa ya masomo ya namna ya kutumia fedha zao.
School of Steps Training Healthcare.
We saw an opportunity to train CNAs and caregivers up to the international standards. The future out there is really bright. There is opportunity not just here in Kenya, where there's tons of opportunity in hospitals, facilities, and in home care setting, but also abroad.
We are ready to offer the students financial literacy. We are ready to offer them internships so that they can also get a handhold on financial acumen, so that even as they go out there, they're able to manage their finances.